Nadhani ange opt kwenda kuvitumia hivyo kama labda kwa sababu alitumia hizi club za Tanzania kwa sababu ni home ground, kwamba anavifahamu, lakini kwenda na kusema nadhani ukakasi unatokana na kusema Simba ina changamoto ya uongozi. Watu wengi watamuuliza maswali mengi sana ambayo either kama alifanya research kuja kupambanua
Ila ile klabu as a club hakuitaja, ila akatumia ile video clip kwamba tazama hawa mashabiki.
ametumia video, tazama hawa mashabiki. Sasa ukishasema tazama hawa mashabiki, alafu sasa yule shabiki ndio shabiki mmoja tu wa anasema
Ndio tayari usha hakuwa mmoja.
Wawili na wote wamevaa jezi.
Na wote wamevaa jezi.
tunasema wote alikuwa mmoja au wawili, afu wote walikuwa wametoka kwenye nani moja, ile timu moja, kwa sababu niona ya kwanza ilikuwa ni Msimbazi, unajua wanalalamikia.
Yeah. Yes. Wote. Wote Ronex.
Kwa nadhani engo ile ndo inaoleta story hii kubwa, lakini nadhani idea au wazo lilikuwa ni zuri, ila sasa vitu anavyo au mifano aliyoitumia, kwa sababu mifano ukitumia mifano fulani kwenye ukiwa unaandika unajibu swali au una present kitu ukaweka mfano, mfano ni kitu ambacho ni halisia.
Yeah. Yes, ni uhalisia.
Wazungu wanaita vivid example, yani mfano sahihi ndo vivid.
Yeah.
Kwa ukitumia video fulani ambayo ina wachezaji au ina shabiki amevaa jezi, unaona kabisa huyu ana present klabu fulani.
Sio fulani.
Sasa ile klabu umeelezea vizuri sasa. Kwa hoja mbili tu, kama kungekuwa kuna uongozi mbaya, sponsor hawezi kwenda kuweka hela yake pale. Kwa hiyo una matatizo mawili ambayo mpaka sasa hivi kuja kwenye uhalisia, hizi vilabu hivi viwili ndio vinaongoza kwa nini?
Kwa sponsorship.
Kwa
Kabisa na wanajinasibu.
maanake uongozi uko imara.
Imara. Mnaweza kujua kwamba tunahitaji nini na kuwa na ushawishi.
Mnaweza exactly. Kwa hiyo it means hizi pointi mbili kwa hii mifano italeta,
Haijawasaidia. Kwa hiyo mifano yake haijatakiwa kukaa pale.
nadhani mifano kwenye ndio imemletea hiyo changamoto kwa sababu
Na wewe unaona kabisa hakupaswa kufanya alichokifanya engineer.
sasa unajua
Ameteleza, amekosea engineer. Kutolea mfano Simba katika changamoto zile.
yani hata hapa hata Simba hata Yanga yote nilikuwa naizungumzia hapa kwamba Costa, wewe una kampuni yako, nakuja kuweka hela kwako, najua kwako itakuwa salama, nitawekeza kwako. Kwa hiyo uwekezaji, alivyosema point labda ya uchumi, finance ni changamoto. Sio kwamba kweli timu haziendeshwi ni zinaendeshwa kwa gharama kubwa, lakini watu wana inject hela sana kwenye hizi vilabu vyote Simba na Yanga. Lakini mtu hawezi kuja kuwekeza hela yake hapo kama kutakuwa kuna uongozi ambao hujanyooka au ambao unatikisika.
Kwa hiyo ameteleza engineer, ameteleza.
Kwa hiyo sasa kinachomhukumu engineer ni vitu viwili tu. Kwanza mifano ya kusema kuonyesha klabu ngapi, klabu zipi zinapitia changamoto za kiuchumi na kiuongozi zilikuwa ni nyingi. Nchi jirani tu hapa nimetoa mfano wa Kenya, mnakumbuka zamani kulikuwa kuna kina Tusker, au walikuwa kina Gor Mahia ambao wamepotea sana kwenye soka la Afrika. Ukienda Uganda pale ukitoa Vipers tafuta, unajua. Kwa hiyo ni majina yanaendelea kuwa ni mengi sana, mifano inakuwa ni mingi. Kwa hiyo kinachomhukumu engineer ni cha pili sasa ni kofia aliyokuwa nayo kama rais wa Young Africans.
Okay.
Kwa mpira yetu sasa kivyetu sisi watu wakishaangalia kule wanajua huyu.
Huyu kama alivyozungumza Mandala hapa kwamba bwana huyu ametudhalilisha.
Kwa sasa alafu kingine mifano hata hiyo ya Gamans kwa ligi yetu, timu zetu za Tanzania tu ipo. Tunakumbuka ile timu iliyopata mnakumbuka zile timu ambazo mnakumbuka zile timu iliyopata sponsorship, nadhani ni stand ile ipata, unakumbuka sekeseke lao
Yes, Tena ilikuwa ndo mkataba mkubwa wa kwanza, hakuna klabu iliyowahi kupata.
mkubwa sana kipindi kile walikuwa wamepata,
Na anguko lao lilianzia hapo.
Yaani wa Simba na Yanga wote.
na anguko la timu ilianzia pale.
Hatari kikawaka. Wanaletwa watu kwa wataalamu wa fedha ambao sio sehemu ya klabu waje mle.
Unaona waje pale, umeona shughuli,
Hatari. Hiyo ilikuwa chini ya Tiboroa hiyo.
umeona Huo mfano ndo nadhani mfano ungetikiza ungekuwa mzuri sana kama case study imeenda pale kuweka hela.
Alipambana sana Tiboroa. Ile ilikuwa kampuni ya madini ile.